Tena na tena na tena, na najisikia ufahari sana kufanya kazi chini ya Rais Magufuli. Ni mtu anayetimiza kila anachokitamka. Aliombwa na akaona mazingira, aliona adha na mateso ya vijana na wanafunzi na Watanzania maskini na wanyonge, akaona sababu na kusudi la kujenga mabweni. Leo hapa tunakamilisha maandalizi ya siku kubwa ya kesho ya kihistoria tena kwa wanafunzi wa UD, kwa watoto wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa wazazi wa Tanzania ambao watoto wao wengi wanasoma katika chuo kikuu hiki cha kihistoria, na ndio chuo kikuu mama katika taifa letu la Tanzania. Mnavyoona haya ni mabweni ambayo rais alisema na akaweka kusudi la kujenga na hatimaye yamekamilika. Kwa namna moja au nyingine, mimi binafsi na wengine wengi naamini wanaamini kama ninavyoamini mimi, huyu ndiye rais aliyeletwa na Mungu kuwapigania na kuwatetea wanyonge na maskini wa taifa hili. Ukisikia kwamba keki ya taifa, sasa keki ya taifa inaliwa na wanyonge na maskini kwa pamoja. Ukisikia kwamba walikuwa wanasema kasungula ketu ni kadogo, sasa kasungula aka kanagawanywa kwa Watanzania wote. Leo hii wanaokuja kukaa hapa na kuishi hapa ni wale watoto wa maskini ambao walikuwa wanataabika mitaani na kupata adha kubwa ya malazi wakiwa katika mazingira magumu na hatarishi yasiyoweza kuwapa nafasi nzuri ya kusoma vizuri na kufaulu vizuri. Leo wanakaa wote katika maeneo haya, zaidi ya wanafunzi 3840 watapata manufaa hayo. Lakini ukiangalia kwenye gharama ni ya ajabu isiyoweza kusimlika, sababu ndani ya semista nzima watalipa fedha isiyozidi 110,000 kwa mahesabu tu, kama wakilipa 800 800 kama ambavyo wanalipa kwenye mabweni mengine. Wakifanya kwa gharama hiyo, maana yake watalipa 110,000. Wakati ukienda mtaani kule kwa semista nzima sio chini ya milioni 1. Kwa hali ya mtaani ni ngumu, na ilikuwa inafanya maisha kuwa ni magumu zaidi, na wengi walijikuta wanaingia kwenye vishawishi, matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, wanaweza kukabwa wakati wanatoka kule kuja chuoni. Sasa mambo yote hayo Rais Magufuli ameenda kuyatia loki na kuyafunga, ambapo siku ya kesho atatangaza rasmi kuzindua ujenzi huu. Ni wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, baba wa mama, vijana wote wajumuike katika matukio ya kihistoria ambayo yanafanywa na rais wetu mpendwa, ambaye kihakika ndiye tuliyemchagua tuongoze 2015 2020. Tutakapotoka hapa kesho, tutaungana pia na ndugu zetu wa pale Magomeni Kota. Pale anakwenda kuweka jiwe la kihistoria pia kwenye ujenzi wa zile nyumba ambazo waliwaahidi wakina mama na kina baba na wazee waliokuwa wanaishi pale na waliopoteza matumaini. Kwa kesho anaenda kuweka jiwe la msingi pia pale. Maana yake tutaanza na uzinduzi wa kukabidhiwa majengo haya na ndugu zetu wa TBA, na tutatoka hapa tutaelekea pale Magomeni Kota kwenda kuweka jiwe la msingi, napo waanze ujenzi wa yale magorofa aliyoahidi wakina mama na kina baba na hasa wazee wetu waliokuwa wamepoteza matumaini na kuwapa nafasi ya kuishi bure. Rais Magufuli akisema anatenda, akisema anatekeleza, na akiahidi anahakikisha amekamilisha ahadi yake. Ni wajibu wetu kumwombea kwa Mungu, ni wajibu wetu kumlinda, ni wajibu wetu kumtia moyo ili aifanye kazi tuliyomkabidhi ya kuwapigania Watanzania, hasa walio wanyonge na maskini wa taifa hili.